Kwenye kipindi cha Love Clinic cha Rick Media, ikiwa ni sehemu pekee ambapo tunapata nafasi ya kujuzana mambo mawili matatu kuhusiana na masuala mazima ya mahusiano ya kimapenzi. Love Clinic ni sehemu ambayo inatukutanisha watu mbalimbali kuweza kujadili, lakini pia kupeana ushauri mbalimbali kuhusiana na masuala ya mahusiano. Na leo hii ikiwa ni tarehe 28 ya mwezi wa 5 mwaka 2020, kupitia Love Clinic tunaenda kujifunza mambo muhimu ya kufanya kabla ya kuanza kufanya tendo la ndoa au kufanya mapenzi. Waswahili wanasema kwamba mapenzi hayana mwalimu, lakini ni muhimu kukumbushana mambo mawili matatu ambayo yanaweza kuwa na tija katika kuboresha mahusiano yetu na wapenzi wetu. Kwa nikukumbushe tu, usiache kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ. Huko napo pia kuna mengi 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 ya kukujuza kuhusiana na Rick Media. So hapa tunaenda kupitia mambo makuu ambayo unaweza ukayafanya ili kuandaa mazingira mazuri kabla ya kuanza kufanya mapenzi na mwenza wako. Jambo la kwanza kabisa unapaswa kufanya ni kujiandaa kimwili, kiakili na kihisia kati yako na mpenzi wako. Hili ni jambo la msingi sana ambalo unapaswa kulifanya kabla ya kuanza kufanya mapenzi. Kufanya mapenzi ni maandalizi, na maandalizi haya hayafanywi tu kwa pale ambapo umekutana na mpenzi wako, no, ila unaweza kuyafanya hata before hujaonana na mpenzi wako. Let's say mpenzi wako anaishi mbali na wewe na mnataka sasa kufanya mapenzi, mkutane kimwili. Unachopaswa kufanya kwa mujibu wa wataalamu wanasema kwamba unapaswa kuandaa mazingira kiakili, lakini pia hata kihisia. Kama vile unaweza kumpigia simu mpenzi wako kama ni asubuhi kabla ya kuja, unaongea naye story tamu, maneno matamu unampatia, unamsimulia hadithi nzuri, lakini pia bila kusahau hata message unazomtumia basi ziwe message fulani ambazo zinamshawishi yeye kukutana na wewe na kuwa na hamu na wewe kupata tendo. Unaweza kumkumbushia pia kwa yale ambayo mliyafanya huko nyuma, lakini yawe mazuri tu ili kumfanya yeye apende, afeel proud kukutana na wewe kimwili. Sio kwamba unakuwa na mpenzi wako bana, kabla hata ya kufanya tendo mshagombana vya kutosha, mshatukanana, mmeshaambiana maneno ya kashfa. Kitu kama hiki kinapelekea moja kwa moja mwenzako kuto enjoy kwa sababu hafeel ile intimacy kati yako na yeye. Na jambo lingine ambalo unapaswa kulifanya ni kuandaa kinga au vilainishi mapema. Hii ni moja kati ya challenge ambayo tunakutana nayo wanaume wengi sana pale ambapo tunakutana na wapenzi wetu. Unakuta mwanaume yuko na mpenzi wake, let's say ameshamwandaa kitandani nini na nini, na mwisho siku anataka sasa kuingia kuanza lile tendo lenyewe, na mwisho siku anakuja kugundua kwamba kinga hazipo karibu na yeye, kinga ziko mbali. Mpaka ushuke kitandani, let's say ni nyumba kubwa, umeacha kinga sebleni, unafika sebleni sitting room kule, sitting room mpaka uende ufike uchukue kinga urudi tena bedroom, unakuta mpenzi wako ile mood ishatoka, ule munkari imeshatoka. So jambo kama hili kwa wataalamu wanasema kwamba ni vyema kuandaa vilainishi in case kwa chochote kile ambacho kitatokea, kwa sababu kuna sometimes wapo ambao wana sex na wapenzi wao bila kutumia kinga. Lakini vilainishi ni kitu muhimu kwa sababu unaweza kukuta mpenzi wako labda akawa mkavu sana, utatumia vilainishi ili mwisho wa siku muweze kufanya tendo kila mtu akaenjoy. Lakini pia kwa wale wanaotumia kinga, na ni kitu muhimu sana kinga, as you know. So kinga zitasaidia ukiwa nazo karibu kuanza kujilinda wewe mwenyewe, lakini pia kumlinda mpenzi wako. So kinga unapaswa kuwa nazo karibu sana ili mwisho wa siku msitoane kwenye mood. Zile ruti za kwenda kuchukua kinga mpaka kufika kitandani kidogo ziondoke. Lakini pia kingine ambacho unapaswa kufanya ni kuandaa mazingira mazuri. Mazingira mazuri ambayo tunazungumzia hapa ni kama vile kuweka chumba chako kuwa safi, kupulizia marashi kwa wale watu ambao wanapenda penda sana kupulizia marashi ndani kwao. Lakini pia unaweza kubadilisha hata taa ambayo unaiweka. Kuna taa fulani hivi ukiweka ndani, mpenzi wako akija mwenyewe kwanza anaona kabisa kwamba leo hii kitu ninachokutana nacho hapa ni kitu fulani hivi amazing. Let's say kwa dada zetu miaka ya nyuma, hili jambo nimesha kusimuliwa sana. Mfano huu mtindo wa kuvaa shanga. Shanga kwa sasa hivi zimekuwa kama fashion tu, lakini kwa miaka ya nyuma inasemekana kwamba shanga zilikuwa Zina maana wakati wa kufanya tendo. Yaani ukimwona mpenzi wako kavaa shanga rangi nyekundu, basi unajua leo ni danger, so you have to take care, au labda yuko period. Lakini pia ukimwona labda kavaa za blue, anamaanisha kwamba yuko tayari kusex na wewe. Lakini pia hata kwa upande wa marashi, kuna marashi ambayo mtu akipulizia ndani unajua kabisa leo mke wangu kuna kitu anakitaka, au leo mume wangu kuna kitu anakitaka. Bila kusahau taa. Sio kila saa mpaka utumie taa nyeupe bana. Kuna vitaa fulani vya blue unaweza ukaviweka, unaona kabisa leo ninachoenda kukipata ni kile ambacho moyo wangu unahitaji. Haya ni maandalizi tu ya kabla ya tendo lenyewe, na unapaswa kuyazingatia sana kwa sababu yanachangia kwa asilimia kubwa kumfanya mpenzi wako aenjoy kufanya mapenzi na wewe. Jambo lingine ambalo unapaswa kulifanya ni kustimulate your brain. Kwa mujibu wa wataalamu wanasema kwamba kwa wanawake unaambiwa sex huanza akilini. Wanakuambia akili ni kiungo muhimu sana kuliko hata hizo sex organs zenyewe ambazo unazitumia kufanya mapenzi. Hapa ndipo ndio mfumo ule mzima wa tendo hutengenezwa. Hivyo unapaswa kuandaa ubongo wako na akili yako kwa ujumla kwamba naenda kufanya jambo fulani. Ukishindwa kuandaa akili yako vizuri, mfano ukawa na mawazo sana, mlikamano wa mawazo kichwani mwako, basi automatically tu hauwezi ukaenjoy tendo. Mfano kwetu sisi wanaume, stress ni kitu ambacho kinaharibu sana wanaume wengi. Unakuta mtu ana stress then anafanya mapenzi na mpenzi wake, unakuta anachukua round chache tu, dakika chache tu unakuta ameshafika kileleni, kitu ambacho kinakuwa kero sana kwa wanawake wengi wa sasa. Na wa sasa hivi kumekuwa na ongezeko kubwa sana la wanawake kutofika kileleni, kutofikishwa kileleni na wapenzi wao. Lakini pia kuna tatizo ambalo lipo pia la wanaume kufika kileleni haraka zaidi. Jambo hili si zuri na kwa afya ya mahusiano yetu, kwa sababu mwisho wa siku mwanamke atakuvumilia sana, akichoka anaweza kutafuta mbinu nyingine ya kuweza kujiridhisha yeye mwenyewe. So unapaswa ku clear your brain before having sex. Usitoke tu na stress zako huko, unamdandia mtoto wa watu then you have sex with her. Mwisho siku unakuta kwamba wewe ndo unayeridhika, yeye haridhiki. Au hata kwa wanawake, ukiwa na stress huwezi ukafanya vizuri, unakuwa unafanya kwamba yeye tu aridhike, basi akishamaliza kupizi mwisho siku anakuchukulia poa. Mapenzi yanataka kujiandaa, wala usifanye kitu ambacho usifanye kama kitu cha ziada. Ni kitu muhimu sana katika muhimili wa mahusiano yenu. So you have to clear your brain, jiandae, stimulate your brain kuhakikisha kwamba unafanya mapenzi vizuri na unalichukulia jambo hili serious. Jambo lingine ambalo unapaswa kulifanya ni fanya vitu vitakavyokufanya ujihisi huru. Mfano kwetu sisi wanaume, kufua boxer, kunyoa sehemu zako za siri, lakini pia kuoga, kupiga mswaki. Haya ni mambo ambayo yatakufanya ujihisi kuwa huru kabla ya kufanya mapenzi. Unajua, let's say kwa dada zetu, ukitaka mwanamke asiwe huru kwenye kufanya mapenzi ni labda the first time mmekutana na mmekutana kwa bahati mbaya tu. Let's say mmekuwa ni wapenzi lakini mmekutana katika mazingira ambayo mnaweza mkafanya mapenzi kwa mara ya kwanza. Unakuta mwanamke labda hajanyoa sehemu zake za siri, mwisho siku anashindwa kuwa comfortable kujiachia. Let's say hajaoga, anahisi kabisa hapa mimi pengine labda nitakuwa na harufu mbaya inaweza kumdisturb mpenzi wangu, hivyo anafanya mapenzi akiwa na hofu. Hata kwa wanaume, unapokuwa hujaoga, hujafua boxer, hivi vitu vinakuwa ni kero pia kwa mwenza wako, hata kwenye maandalizi pale, na wewe mwenyewe pia unashindwa kujiamini wakati wa kujiandaa na kufika katika ile tendo lenyewe. Mwisho siku unajikuta una perform vibaya. So kujiandaa kufanya vitu vitakavyokufanya kujihisi kuwa huru ni muhimu sana, kwa maana hapa ndipo unatengeneza sasa ile condition ya mpenzi wako kuenjoy sex na wewe mwenyewe pia kuenjoy sex, kufanya mapenzi kwa uhuru zaidi. Na jambo la mwisho ambalo nimekuandalia ni kumwandaa taratibu mwenza wako. Don't rush. Don't rush. Hiki ni kitu kikubwa sana ambacho unapaswa kukifahamu. Siku hizi kumekuwa na ile tabia, unakuta mwanaume tu anakutana na mwanamke, it's like anaanza tu, amemshika sijui wapi, amemshika hapa, amemaliza, anaanza tendo, mambo yameisha. Men, Hapo utaendelea kulia kila siku kwamba mimi naibiwa mpenzi wangu au naibiwa mke wangu. Hizi ni mistake ambazo watu wengi wanakuwa wanazifanya ambazo sio nzuri kwa wapenzi wetu, zinakuwa zinawadisturb sana. Na hili tatizo linatokea sana kwa wanawake. Yaani wanawake wao ndio wanaathirika sana na hii issue ya kutoandaliwa taratibu. Mfano tu, mwanamke kama mwanamke anatakiwa kuandaliwa si chini ya dakika 20 ili aweze kuenjoy tendo. Lakini unakuta kwa wanaume wengi, labda kwa sababu siku hizi bwana masuala ya unyago sijui kufundwa hayapo tena, inasababisha mpaka mwisho wa siku watu kukosa zile mbinu, ufundi ule wa kuweza kuperform vizuri tendo la ndoa au wakati wa kufanya mapenzi. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu watu wengi siku hizi tumekuwa tunawahi sana, tunaharakisha mambo. Mko wawili ndani, unawahi nini? Kwa nini usimwandae mpenzi wako kwa muda mrefu? Mwisho siku naye aweze kuenjoy. Mfano kwa wanaume, unaweza kutumia hata nusu saa fresh tu. Kwani tatizo liko wapi? Cha msingi unapaswa kutokuwa na ubinafsi wakati wa kujiandaa au wakati wa sex at all. Ukishafanya hivi itatengeza foundation nzuri sana kwa mpenzi wako pia, kwa maana na ataenjoy pia na yeye. Unaweza tu ukafanya tu mchakato, ukajipanga, bwana mimi siwezi kuanza kwamba kuingiza ume wangu kwa mpenzi wangu kabla ya yeye kufika kileleni, kwa sababu wanawake wanachelewa, kwa sababu mwisho wa siku unaweza ukaanza wewe kuingia, mwisho wa siku yakakushinda, wewe ukaanza kumaliza, yeye bado. Hapo my friend atakuchukia sana. So cha kufanya, unapaswa kujiwekea mkakati kama huo. Unamwandaa mwanamke, unahakikisha kabisa kwamba ameshabafika kileleni mara moja, hai basi unaingia unamaliza haja yako. Usijichoshe sana, unasema hivyo. So unapaswa kuzingatia sana kumwandaa mpenzi wako taratibu, ni jambo la msingi sana. Haya ni baadhi tu baadhi ya mambo ambayo unaweza ukayafanya ili mwisho wa siku kuweza kujiandaa vizuri katika mapenzi na kila mmoja wenu akaweza kuenjoy. Hope kuna kitu utakuwa umekipata hapa kupitia Love Clinic ya Rick Media. Nikusihi tu wewe ambaye unaendelea kutufuatilia usiache kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia nikusihi pia unaweza kututumia ujumbe, jambo gani ambalo unapenda tulishare kupitia Love Clinic ya Rick Media. Cha kufanya, tuma message yako kupitia WhatsApp au piga simu namba 0742 44 78 54. Hapo utapata ushauri, lakini pia unaweza kutoa mapendekezo yako kwa upande wako wewe. Unataka kitu gani tukiimprove, lakini pia unataka tuzungumzie mada gani, au una tatizo gani, changamoto gani ambayo unaipitia kwenye mahusiano yako na ungependa kushare na sisi. Hii ni Love Clinic ya Rick Media. Kwenye mitandao ya kijamii ni Rick Media TZ, bila kusahau huko ni Facebook, Insta pamoja na Twitter, ni jina hilo hilo tu la Rick Media TZ. Mimi naitwa Ricky Kisalala San, I'm out.